Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BLLION Live na kusogeza kwenye kurasa za magazeti ya michezo leo, ikiwa ni mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Na leo bwana, nitakupitisha kwenye magazeti kadhaa. Ninalo gazeti la The Citizen Sports, gazeti la michezo Tanzania Daima, gazeti la michezo Mtanzania, gazeti la michezo Fahari Yetu, gazeti la michezo pia la Habari Leo, gazeti la michezo la Mwana Sports. Hapo pote inakuwa nasogezea habari ambazo zimejitokeza kwenye kurasa za magazeti. Ninalo gazeti la Bingwa, bila kusahau pia gazeti la Champion, gazeti ambalo limenifikia leo asubuhi hii ya leo. Habari kubwa tukianza na gazeti la Champion, unaambiwa vurugu usajili, Simba yaifanya umafia Yanga. Habari kubwa sana ambayo inaonekana kwenye gazeti hili la Champion. Ninalo gazeti pia lingine ambalo linasema e bwana, soma kocha Everton anavyoamini fainali ni Man United. Lakini pia Aussems atoboa siri nzito, TP Mazembe asema ndiyo sababu ya kichapo. Lakini tumepata pia habari ambayo inasema kwamba Serengeti Boys yafa kiume AFCON, ambapo imeshinda magoli 4 na ikashindwa goli 1. Yani wao wameweza kufungwa magoli 5, then Serengeti Boys wakawa wameshinda magoli 4, so ikawa ni 4-5 dhidi ya habari ambayo ilikuwa imetokea huko pengine. Lakini pia unaambiwa pia Yamvali Mboto wa AC Vita anayewindwa na Yanga, mwenye Zahera amkwepa Modeuj. Habari kubwa sana ambayo inaonekana kwenye gazeti la Champion. Mane Salah waichinja Chelsea, River kileleni pia. Habari kubwa sana ambazo zimeonekana pia kwenye hili gazeti. Kuna habari ambayo inasema Eriksen ataka milioni 700 ziweze kuwekwa weekend hii. Lakini pia Scholes aiponda FC Barcelona. Lakini unaambiwa Mane na Salah waichinja Chelsea. Moja kati ya habari ambazo zimetufikia asubuhi hii ya leo kwenye kurasa za magazeti kwa njia ya michezo. Gazeti la Bingwa nao wameweza kutupa habari kama ile ile ambayo inasema Mane pamoja na Mo Salah wairudisha Liver kileleni. Habari kubwa sana ambayo tumeweza kuipokea asubuhi hii ya leo. Hebu tazama habari hizi kwenye hili gazeti nalo. Ni habari ambazo zimeonekana kwenye gazeti hilo la michezo ambalo nimekusogezea asubuhi hii ya leo. Lakini wacha niende kwenye peji zingine za magazeti mara baada ya kumaliza na gazeti hilo la Bingwa. Kulikuwa kuna habari nyingi sana kama hasira za Simba za hamia Mkwakwani, lakini pia waondoka Dar es Salaam usiku wa manane, wachezaji Simba wa hapa kutetea ubingwa. Habari kubwa sana ambazo zimeonekana kwenye hilo gazeti. Serengeti Boys bahati mbaya waupiga mwingi uwanja wa Taifa, lakini wapoteza dhidi ya Vijeba wa Nigeria. Bwana, unafahamu ya kwamba Vijeba ni watu gani? Hebu soma gazeti hilo la Bingwa uweze kutazama habari ambazo pia wamezisogeza kwa ajili yako wewe mwana HAS-BLLION. Kuna habari ambayo inasema kwamba kiwango Man United chamtia hofu Pogba, lakini pia moto Liver Man City yazidi kunyukana ubingwa EPL. Guardiola siwezi kumpiku Hudson, lakini pia ni moja kati ya habari ambazo zinaonekana hapa. Simeone ampa tano Oblak, habari ambayo imeonekana kwenye ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa. Man United kufanya kufuru kwa Eriksen. Unaweza ukapata pia habari kutoka kwenye gazeti hili la Bingwa. Ninayo habari kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti ambapo naambiwa habari kubwa zaidi, wanasema Kagere juu uko ni shida, Kashasha funguka, wagosi kazi wanayo, milioni 5 za mengi za bebwa dakika 22 tu AFCON 77. So ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani walikuwa wamesha viahidi, lakini kwa bahati mbaya da imeshindikana. Mpenja hivi macho yake yanaona kama mimi?
Hivi macho yake yanaona kama mimi. Ni habari ambayo imeweza kuandikwa hapa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Zahela amshtukia beki wake, ameweza kuandika hivyo, lakini pia da Ngoma amchomoa Kaina kwa Makambo. Ni habari pia ambayo imejitokeza kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Nikiendelea kusogezea pia gazeti lingine la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, wao wametupa hiyo gazeti kwa mfumo ambao unaweza kuwa unaona. Anasema anabaki, yani anabaki Solskjaer kumpa unahodha Pogba pia. Arsenal nao wamtaka Toby aweze kuingia pale, na kuna habari kubwa sana ambayo wameiandika hapa ukurasa huu wa nyuma ambayo unaweza ukawa unaiona kwa namna ambavyo wao wameweza kuisogeza. Nikusogezea pia ukurasa mwingine kwenye peji zingine pia unaweza ukawa unajionea baadhi ya habari ambazo zimejitokeza humu ndani. Kuna baadhi ya habari ambazo zinazungumzia michezo tu kwenye gazeti la Fahari Yetu, ambapo naambiwa Serengeti Boys yaanza vibaya AFCON Under 17 U17. Waziri Mkuu, hakuna kiingilio AFCON U17 kwa Watanzania. Hakuna jambo kama hilo. Lakini habari mbaya ni kwamba Serengeti Boys wamepoteza, wameweza kushindwa, lakini pia hakuna namna, wamefanya kile ambacho wao walikuwa na uwezo wa kufanya. Na unaweza ukawa unaona pia gazeti ya Man ambavyo limeweza kuandika. Wanasema Azam yaichapa Mbeya City, na wanasema pia waziri mkuu hakuna kiingilio. Wamezungumzia vitu vingi sana ambavyo vimejitokeza kwenye gazeti hili. Na tunalo gazeti pia la Mtanzania ukurasa wa nyuma, swala la michezo, wanasema Serengeti Boys yajikwaa ya upiga mpira mwingi taifa, lakini yaishia kupigwa na Nigeria. Na nishawaambia kwamba Serengeti Boys wameshinda magoli 4, lakini Nigeria ameshinda magoli 5. So da, tumepoteza hivyo, tumepoteza, lakini hakuna namna, maisha mengine yanaweza kawa yanazidi pia kuendelea. So ni habari ambayo imeandikwa hapa, lakini pia kuna habari ya kidaku ambayo ilibidi ingie kwenye gazeti la uchambuzi live magazetini udaku, ambapo anasema Kim Kardashian yataja sababu za kurudi shule. Wenzetu naona wanarudi mashuleni hata kama wana umri mkubwa, lakini wanazidi kurudi mashuleni. Kuna habari ambayo inasema pia kwenye ukurasa wa michezo kwenye gazeti la Tanzania Daima, Serengeti Boys wafa kiume, hakuna namna pia. Hamisa Mobetto amponza Machungu Manara, habari ambayo tunaipata hapa. Ajibu Ninja waongeza nguvu Yanga. Azam FC inachapa tu. Ni vile habari hiyo walikuwa wanazungumzia swala la Mbeya City ambao walikuwa wanacheza nao, pia akaweza kutoa pia habari hiyo kwa undani zaidi, namna ambavyo Azam wameweza kuinyuka Mbeya City. Ni habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti hili. Lakini pia serikali yatangaza viingilio bure, hakuna namna kuhusiana na hili. Tunaweza kuwa tunaona habari picha hapo kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona viongozi wakisalimiana na vijana wa Serengeti Boys. So hiyo ndio habari kubwa sana ambayo inaonekana. Tunalo pia gazeti ambalo limekuja kwa kizungu The Citizen Sports, ambayo inasema kwamba bado tuna nafasi ya kuweza kuqualify ama kuqualify kukidhi vigezo vya Under 17 ya Tanzania. Ni mara baada ya kuweza kutandikwa magoli 5-1. Habari ambayo imetufikia asubuhi hii leo kwenye gazeti la The Citizen ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili wanasema we still have a chance to qualify TZU 17 coach. Hivi ndivyo ambavyo aweza kuzungumza pia kocha wa timu hii, lakini wanasema pia Arusha Team RS ticket for top flight, na walizungumzia mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo viingilio vitakuwa bure na mambo mengine, lakini pia wanakuambia Ethiopia yazidi kung'ara zaidi kwenye mashindano ya marathon kule Paris. Ethiopia shines in the Paris Marathon, habari ambayo imeweza kujitokeza hapo. Oilers Princess go down fighting ni habari ambayo inahusiana na masuala ya football, lakini pia hii inazungumzia zaidi masuala ya basketball ambayo yameandikwa kwenye gazeti la The Citizen, gazeti ambalo nimelisogeza kwako. Kwa hiyo hizo ndo habari kubwa zaidi kwenye ukurasa michezo, zikitawaliwa na Serengeti Boys kufa kiume, lakini pia Serengeti Boys yajikwaa michezo, Serengeti Boys yaanza vibaya AFCON, moja kati ya habari za michezo, bila kusahau pia swala la Pogba ndani ya Man U, bila kusahau pia Kagere kuzungumzia mambo mengi kuhusiana na hilo. Mpenja, moja kati ya wachambuzi na Watangazaji ambao wanazungumzia masuala ya mipira zaidi, wazungu wanasema commentators, wale ambao wanakuwa wanazungumzia na kuchambua mpira kipindi ambacho mechi inakuwa inaendelea. Ni habari kubwa sana ambazo nimezipata kwenye magazeti haya ambayo yamenifikia, gazeti la Bingwa, gazeti la Champion, ambapo tulikuwa tuna habari kubwa sana hizo ambazo zimenifikia. Kuhusiana na Simba ya anza umafia dhidi ya Yanga, habari kubwa sana ambazo zimenifikia pia, lakini kubwa zaidi Serengeti Boys kuweza kufa kiume mashindano ya AFCON 2020. Naomba nikutakia asubuhi njema, na hizo zilikuwa ni kurasa za magazeti ambayo yametufikia HBTV asubuhi hii ya leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.